Jina mimi naitwa Joseph Gikonyo na mimi pia ni dereva katika industry ya cabs. Na nitangulia kwa kusema hivi, sisi hatuna vita na county na hakuna mahali popote tumekuwa na mgogoro isipokuwa jambo ambalo limetokea siku ya leo, kwa sababu hapa Pincam kuna gari ambazo zimegongwa, gari nne, kuna personal mbili na taxi mbili ambazo zimegongwa, gari tatu zilikuwa zimepaki na gari moja ilikuwa kwa roundabout ilikuwa inazunguka. Sisi kitu ambacho tunaweza uliza ni ya kwamba Kenya ina sheria, watu waache kuignore sheria, sababu sijui hii serikali iko na mambo gani, ni kama haitaki kufuata sheria na iko pale kuhujumu wananchi. Na sisi kitu hatuwezi tukakubali ni ya kwamba mwananchi aweze kuhujumiwa na uchumi na pia na wale maaskari ambao wameweka wa protect na wafuatishe sheria, wale ndio wanavunja ile sheria. Kwa hivyo sisi tumeona ni hasara kubwa ya kwamba dereva gari nne zimegongwa, kisha yule aliyegonga hizo gari haonekani, alafu tunaambiwa tuchukue gari tupeleke Central.
Haonekani. Tupeleke Central na mwenye gari haonekani.
Sasa sawa, Central tutapeleka, lakini sasa yule mwenye alisababisha hiyo ajali yuko wapi? Apatikane kwanza, aandike statement, kwa sababu hawezi kuwa ya kwamba yeye serikali ambayo inafaa kufuata sheria ndio inavunja sheria, alafu hiyo kuna hali ya kufichana.
Haonekani.
Sisi hatuna shida na serikali, lakini wale ambao wamesababisha hiyo mambo ni lazima waonekane na waweze kutoa statement yao.
Kwa majina naitwa Moses Baraza. Mimi nilikuwa nimetoka Naivasha nimekuja Nakuru. Na nilikuwa na parcel ya customer, nilikuwa nashukisha hapa stage. Sasa saa ile nimepeana parcel ya customer, kuna mtu mmoja amekuja kaingia kwa gari akiwa kwa raia. Akisema akidai yeye ni kanjo. Akasema anataka sticker ya gari. Nikamwambia gari sina sticker, lakini before hata nikupee sticker uniambie, unionyeshe wewe ni kanjo wa wapi. Hakunionyesha. Akakasirika. Akaita mwingine. Wakakuwa wawili. Wakaingia kwa gari wakakaa mbele. Mmoja akanipika kofi. Mwingine akashika steering. Na gari inatembea. Sasa hiyo harakati ya kuvurutana, gari ikaanza kukongwa, gari ikaanza kukonga zingine. Wamezunguka hii roundabout mara mbili, gari ikikonga magari zingine. Na walikuwa wamenishika shingo. Mmoja amenishika shingo, mwingine anaendesha gari, ameshika steering, amekatalia kabisa. Sasa hivyo ndio imekuwa mpaka ikakuwa hapa. After hiyo maneno kufanyika hivyo, kanjo amekimbia mbio. Hao wenye walikuwa waingia kwa gari walitoroka mbio, wakatoka wakaenda. Sasa hapo naomba serikali nisaidie, kwa sababu hao watu sijajua kwanza kama ni kanjo ama ni wezi walikuwa wanataka kuniibia gari, sijajua. Kwa sababu hawana vitambulisho ya kazi na hawana uniform ya kazi. Hiyo ndio ilifanya tukakosana na hao kwa sababu ya kuwauliza hivyo. Nikiweza waona na wajua na naweza wajua na watambua vizuri sana kwa sura. Magari nimekonga magari 4. Wamesababisha gari imekonga magari ngapi? Magari 4. Na gari yangu bado imeumia. Imeumia sana. Na naambiwa saa hizi hapa nipeleke gari station na kanjo mwenyewe wenye wamesababisha maneno hawaonekani mahali wako. Sasa nashindwa kuelewa nikienda kwa hiyo kwa police station huko ninaenda kufanya nini huko, na wenye wamesababisha wenye wamefanya makosa imefanyika hawayuko. Mimi kenye nilikuwa naomba hawa kanjo waletwe hapa, na wakishaletwa wakubali makosa yao, wabebe msalaba yao, kwa sababu mimi sitabeba msalaba yenye si yangu, sitabeba mzigo yenye si yangu. Kila mtu abebe mzigo yake. Sina mambo mengi, ni hayo tu.
Naitwa Kaliko Mwangi, chairman wa Matatu Owners Association Nakuru County, na ningetaka kuchukua nafasi hii kusema pole sana kwanza kwa dereva wa NNUS na wale abiria walikuwa katika hiyo dereva na hata wale ambao wamepata kuhusika katika hiyo ajali Ambayo ni ajali imetendeka out of ignorance. Na ningetaka kukemea kitendo hicho cha watu ambao wanajiita ni maaskari wa county government. Nasema tunawashukia kwa sababu they didn't identify themselves, they were not wearing county official uniforms, kwa kuingia kwa matatu na kuanza kuendesha kinyume na yale ambao sisi tunajua kisheria. First and foremost, matatu inaendeshwa na mtu amequalify kiudereva na lazima awe na badge, na ni makosa sana mtu mwingine kuingia katika public service vehicle akitaka kusema ya kwamba yeye ni ofisa wa council, na hata kama alikuwa anauliza sticker ama ni nini alikuwa anauliza, ama kama gari imevuja sheria yoyote ya county government, I think and I know and I'm not wrong that they are not supposed to enter in either, iwe ni gari ya mtu binafsi, iwe ni gari ya matatu, iwe ni gari hata ya mizigo, wanatakikana waulize maswali yao yote wakiwa chini. Na kama matatu imeingia stage, huwezi sema inatoroka, gari imeingia. That is where they pick and drop passengers. So the reason why that person decided to enter in the driver's seat, pretending to be an officer of the council, but from what I've heard, kwa wale watu ambao wamekuja huko ni askari wa council, na askari wa council wanajua sheria na wanafaa wawe na baji zao za kuonyesha hata kama ni dereva, sababu madereva wote hawajui. Madereva wengine wanatoka Kisii, wengine wanatoka Kisumu, wengine wanatoka Meru, wengine wanatoka Nyeri, wanatoka Laikipia. Kwa hivyo tunaamini mfanyikazi wote wa council, kama vile hata ofisa wa traffic ama policeman wanafaa uniform, na kama hawana uniform wana identification badge. Kwa hivyo nakemea sana, sababu hilo jambo limetendeka na limefanya hata watu wengine ambao hawakuwa katika shughuli hiyo, sababu kulingana na vile yeye ameingia kwa gari, amefanya hiyo matatu ikagonga hata gari za watu wengine ambao zilikuwa stationary parked. Na hata mtu amegongwa haiko hospitali. Sasa tungeuliza serikali na hata governor na washukulie hawa majamaa ambao walikuwa nasema ni maofisa na raia wamewajua ni maofisa na hawakuwa na uniform. Kulingana na kitendo hiyo amefanya, washukuliwe hatua kisheria, washukuliwe hatua kisheria ili wawe kielelezo ya wale watu wengine wanafanya hivyo, kwa sababu wakishaingia kwa matatu wameona ni kama ni soko mahali wanaenda wanachukua nyanya na vitunguu na ile vitu ingine, na hata hawajali uhai wa watu. Tunakemea hiyo kitendo sana, sababu sasa huyo mtu akiwa sasa amevunjika ama akufe, na who will be held responsible? It is those officers from the county government. Kwa hivyo tunataka kusema pole sana kwa hiyo dereva, hata vile wamempiga, tunasema ni pole pole sana kwenye watu wa magari ambazo zimeweza kugongwa na gari hiyo, and I'm sure the public have identified the person who entered into that matatu and started driving it. I don't know who under whose instruction ilimruhusu yeye aende akaingie kwa matatu aanze kuendesha, hana leseni, na hata kama in the normal circumstances, kama kuna shida yoyote, vile wanatakikana wafanye ni waite breakdown, ishike hiyo gari ifunge, ipelekwe kwa county, lakini kuingia na kuanza kuendesha gari hiyo ya matatu na hawana qualification hiyo, tunakemea sana. Na sisi kama watu wa matatu, kwa sababu hapa there is nothing like politics, ni kitu inaonekana, hiyo ni biashara ya watu, ni watu wanataka mtu hajakataa kulipa county, na sijui nani alipea askari wote wa county Kuingia kwa gari mpaka kutaka kuendesha. Na hiyo sisi we shall seek audience with the governor ili tupeleke hiyo malalamishi. Ikiwa imefika hivyo, hiyo ni makosa kubwa sana. Asante sana. Any question?
Kwa majina anajulikana kama Matthew Lesanjo, Secretary General Nakuru Digital Taxis. Tumejulishwa kwamba kumekuwa na ajali hii eneo ya Pincap ambayo imeinvolve digital taxis zetu tatu. And this accident was actually caused by a county enforcement officer akijaribu ku force his way to drive the affected matatu. It's actually very, very unfortunate because as digital taxi drivers, we actually raised the same concern a few years ago, and the governor promised that this would actually come to an end. It's highly unfortunate that the same thing has actually happened again, because the last time this kind of incident happened, pale Kunste, kuna gari yetu county enforcement officers waliingia by force wakijaribu kumanuva ile gari ilianguka na yule dereva akaweza kuumia. And you know it's very very wrong, sababu matatu kama hii ni ya NNUS, ni iko kwa sacco, it's a matatu registered in a sacco. Kama una issue yoyote na hii matatu, patiana details zake, mwenye ile gari ataambiwa a present gari yake kwa county offices. It's very very wrong. Vile vile chairman alikuwa anasema hapa, hakuna mtu ana ruhusa ya kuendesha matatu kama hana thibitisho ama hana stakabadhi za kuendesha ile gari. Ni makosa sana. And it's unfortunate that this harassment umesikia imefanyika na watu ambao walikuwa wamevaa plain clothes. I believe that kama unafanya the right thing, you come to me putting on your uniform, identify yourself so that tujue tutasaidiana kivipi. Hii maneno ya kuja ukiwa na plain clothes, how would I know who you are? You know? Wamesema huyu dereva alikuwa mwizi. Wapi huyu dereva? Huyu dereva is actually ati anasemekana alikuwa mlevi. Mlevi, honestly, kuna disciplines za kufanya kazi. You know? Na kama sasa yeye amepatiwa a PSV badge ya kuweza kuendesha ile matatu, hakuna vile ataendesha ile matatu, na hata sidhani wale abiria ambao amebeba wangekubali wabebwe akiwa mlevi, akiwa under intoxication. So it's very very wrong, and we actually call that the county government compensates zile gari ambazo zimekuwa affected, na pia yule pedestrian ambaye aliweza kugongwa katika this particular incident aweze kuwa taken care of.
Ya, kwa majina najulikana kama Chorea Chorea 032 from Nakuru. Mimi nasaidiaga watu. So saa hizi nilikuwa nakuja Aljabir kununua vitu za kazi. Nikikuwa nimesimama pale nikaona gari ikizunguka hii ya roundabout mara mbili. Nikaambia je dereva wangu, hebu tulia kwanza. So nikaacha dereva kwa nyama, mi nikakuja kwa scene. Kuikuja kwa scene, nakuja napata hapa mahali tumesimama, dereva ananyongwa nyongwa. Ananyongwa na watu wamevaa civilian. Tunauliza issue ni nini?
Mheshimiwa.
Kumbe hawa maskari wanavaa civilian wa Kanjo, kazi yao ni kukuja kuharass vijana. Na mimi kama msichana nimeshikwa, nimesikia uchungu sana kwa sababu how comes mtu amesimamisha, ametoa mzigo, mnaingia kwa gari yake mkikuwa wanaume watatu, then muna bila nguo za Kanjo, bila anything, na mnajitambulisha nyinyi ni Kanjo. Kitu ya kwanza, Madam Susan Kihika, nataka kukuuliza wewe, huwa unapea watu wako uniform kwa mwaka mara mbili. How comes hawa watu wetu wa Kanjo hawana uniform, ni walevi, wako civilian na ni wachafu?
Yes.
Hiyo ndio kitu imenikasirisha ya kwanza. Kitu ya pili, tuko na maskari wa traffic. Maskari wa traffic badala wakuja washughulikie issue, wamesimamisha kando, alafu wanaacha vijana wengine, au vijana wa Kanjo ndo wanaingililia mtu wa gari. Eh? So Madam Susan Kihika, sisi tunakupenda sana mama na tunakutambua kama gavana wetu. Wewe ni mama, mimi ni mama, tuko na uchungu. Kama leo ingekuwa ni bwanangu amegongwa, ningeleaje watoto? Alafu maaskari badala wakuja na uniform, mnakuja na civilian. Why?
Matako.
Kwa nini mkuja na civilian maaskari?
So mimi kama eyewitness nimekasirika sana na mambo ya Kanjo, wamekuja bila uniform, wananyonga watu. Then mimi nilikuwa live nikionyesha wananchi vile watu wa Kanjo wanatusumbuaga Nakuru.
Haya, chukua hiyo kwanza hiyo. Hello, Mr. Camera.